Mtazamaji wa Global TV, nipo nje ya ubalozi wa Tanzania nchini India. Na ukiangalia hii barabara ndio barabara ambayo inapatikana ubalozi wa Tanzania nchini India. Hapa ndipo anapatikana Mheshimiwa Anisa Mbega. Na hapa naenda kuonana na Mheshimiwa Anisa Mbega ambaye ni balozi, lakini pia naenda kuonana na mastafu wake. Pia nitazungumza na Sara kwa sababu safari yangu ya kurudi Tanzania imeshatimia. Leo naanza safari ya kurudi Tanzania. Sara!
Jamani dada. Ujio wako ni mzuri kwa sababu hujamgusa Sara peke yake. Sawa, umegusa watu wengi sana, mabinti wengi huko nje umeruhusiwa kwenda kuwaona ambao wanapitia shida, which is nimefurahia. Hata wengine uliokuta hapa pia umeweza kuongea nao pia, umeonyesha nia ya kuwasaidia. So kuja kwenye kuongea, watu wanaongea, hata ukifanya zuri wataongea, ukifanya baya wataongea, lakini hii ni kazi kama kazi nyingine. Imekuleta huko ni kazi, which is ukaamua kujitolea, umetembea sehemu mbalimbali, nia ni kusaidia mabinti ambao kwenye wakati mgumu. Mimi nina imani akimaliza Sara ataingia mtu mwingine pia atasaidia, na akitoka mtu mwingine ataingia mtu mwingine. Kwa hiyo Watanzania, yani jambo linapokuwa serious, jaribu kumtia mtu moyo instead of kuanza kumponda, kumjaji na kitu gani, kwa sababu ile hali ya kutoka kule kuja huku, nyie mtaangalia mpaka panda ndege, lakini hamjui jinsi alivyojitolea huko nje. Kuna mambo mengi ukiingilia mambo, kuna kuuliwa, kuna kuchomwa visu, kuna nini, lakini mpaka amekuwa salama, manake amejitolea sana. Kwa hiyo ujio wako una faida, hata hizi prosesi zangu pia umezijua zimefikia wapi, umejaribu kuongea na uongozi wafanye haraka kwa ajili yangu, which is najua nakaribia kurudi. Kwa hiyo nakushukuru sana. Au kuongea, kila mtu ataongea la kwake. Usikate tamaa, endelea kuwasaidia mabinti huko nje.
Au una neno gani la kumalizia la mwisho?
La kumalizia, mimi niwashukuru wale wote waliohusika kwenye jambo langu na wale wote walioguswa kwa ajili ya jambo langu, na nazidi kukuombea sana Dazalium, usikate tamaa.
Asante.
Changamoto zipo katika kila jambo utakalolifanya, liwe zuri liwe baya, lote na changamoto, ndio dunia ilivyo. Kwa hiyo mimi nazidi kumwombea Dazalium, nazidi kuomba timu ya Global ikusupport, ikutafutie wafadhili wengi zaidi, utembee huko. Kuna Turki mabinti wengi wanapata shida, kuna Malaysia mabinti wanapata shida, kuna China. Isiwe tu India kwa sababu ya Sara. Nenda tu, usiangalie watu watasema nini, watu wataongea hata ukifanya jambo gani, hata usipofanya pia watu watasema. Kwa hiyo nashukuru timu yako ya Global TV na kushukuru sana kwa muda wako. Naumia unaondoka, nishakuzoea muda mfupi. Ni mtu mzuri, mwelewa. Kwa hiyo nakuombea ufike salama. Tuna imani tutakutana nikirudi.
Sasa unataka kulia?
Watanzania wataongea kwa nini unalia?
Sasa kama unataka kulia lia basi kuone.
Ya, nimeumia kweli.
Hiyo hata uli.
Ondoka.
Nisiondoke nikae mpaka lini?
Nimekuzoea. Ungekaa mpaka tuondoke wote. Nishakuzoea dada yangu, unajua piga story na nini, unashangaa unakuja hatuna kazi, unakutujulia hali. Ulikuwa na utu ya.
Amna.
Nimefurahi.
Kwa jinsi nilivyoelekezwa, ukitoa kuojua sijui matatu sijui manne, tunatakiwa tulipe hiyo exit. Inawezekana labda pengine mimi naondoka haifiki siku 5 6 wewe umerudi. Na ukija mimi si ndo nakupokea airport. Kwa hiyo ukirudi Tanzania tutaonana. Mambo yanaenda vizuri, sio na wasiwasi. Kikubwa ni kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru wale waliojitokeza, hasa hasa Mr. Balia ambaye kampuni yake inaitwa Beko Company Limited, inapatikana pale Diplomat House. Yeye ndo alijitokeza kudhamini safari yangu ya kuja nchini India kwa ajili ya kuweza kuona uhalisia wa hawa mabinti kwa wanayopitia. Ni anasikitisha sana, lakini kwa Sara yeye ilikuwa tofauti. Yeye alivyokuja India ikuchukua mwezi akapata mwanaume ambaye alikuwa anaishi naye, amezaa naye watoto watatu. Kiukweli kuna wale mabinti ambao wameishi street kweli kweli, kila aina ya maisha ameishi, wametumia madawa ya kulevya, wamefungwa majela. Nimemsikia Janet amesimulia watu wanauza hadi viungo vyao, wanaenda hospitali kuuza viungo. Ni mambo mengi sana wanayapitia. Kwa hiyo mzazi, unapoona mtoto wa mwenzio anaharibikiwa, unatakiwa kufurahia. Unachotakiwa ni kumwombea tu dua, Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia, aweze kutoka kwenye hilo janga salama.
Kwa sababu waliokopo huku ni mabinti wadogo sana na wanapitia changamoto kubwa sana. Si tuendelee kusupport na kuendelea kupaza sauti na kuelimisha jamii ipate kuelewa kwamba hizi nchi ambazo hata Sara kazitaja hapa sizo za kwenda kutafuta maisha. Maisha hata Tanzania yapo, fursa zipo, na ukiamua unaweza ukiwa nchini mwako. Na Mama Samia ametoa fursa sana kwa vijana. Juzi ametangaza ajira hapa, kwa ajira zipo. Ni bora ukatulia nchini kwako ukafanya kazi ukaishi kwa furaha na amani kuliko kuja kuishi huku kama digidigi, yani unaogopa, huyu unaishi kwa wasiwasi, sio nzuri. Kwa hiyo tutegemee, mimi nawaahidi jambo la Sara linaenda vizuri mno, na safari yangu ya mimi kuja India haijazuia Sara asiweze kurudi Tanzania, yani haijamzuia chochote kwamba labda kuna shida, labda ile hela ambayo mimi nimetumia kuja India ndio itamfanya Sara asirudi. Hapana, jambo la Sara linaenda vizuri mno. Hapa ubalozini wanalifuatilia vizuri mno. Hapa tunachosubiri ni control number tu tuweze kulipa exit ili Sara aweze kurudi Tanzania. Kwa hiyo tunaamini Sara, rafiki yangu, ukirudi Tanzania utakuwa balozi mkubwa ambaye utajaribu kuelimisha mabinti ambao wana perception ya kwamba ukitoka nje ya nchi maisha ndo utatoboa.
Kweli. Kweli.
Ehe, pia nafikiri utajitahidi sana kuwaelimisha wazazi pia wasiwe wanaamini kwamba mtoto pia akienda nchi za nje ndo atatoboa.
Ndio.
Maana kuna wengine unajua wanasafiri kwa sababu wazazi wao ndo wanataka. Hivi unajutia Sara?
Ninachojutia ni kwamba nikwambia kitu Dazalium. Majuto utayapata mengi, ndio najutia kwa sababu naona wanangu mazingira wanayopitia sio ninayoyahitaji, lakini out of that pia najivunia kwamba whatever happens nilikuwa strong, mwanamke strong, na msimamo, najitambua. Kwa hiyo kuna vingine nitasema yeye najutia kwamba kwa nini niliondoka nikazaa watoto nje, then mwisho wa siku anapata shida. Lakini kwa upande mwingine najivunia kama mama ambaye ni strong, still na believe kwamba ipo siku nitapa maisha ambayo anastahili. Yes.
Insha Allah.
Inshallah. Mimi nikusie tu usikate tamaa dadangu, usikate tamaa. Kuna wengi wengine utakutana nao makubwa kuliko hata ya Sara. Kwa hivyo nasikia sasa hivi kuna biashara mtu akijifungua anauza mtoto. Hiyo nao ni mbaya, umeelewa? Kwa hiyo mtu maisha magumu anaona anauza mtoto.
Nimesikia na viungo vya ndani ya mwili.
Serious. Wanauza, fikiria mtu anauza mayai, si unauza nini? Wengine kuna mmoja baba mtu mzima aliuzaga figo yake. Umeelewa? Maisha magumu sana huku, yani like kuna mengi, mengi sana. Mwingine atakusikitisha zaidi. Kuna mengi sana sana sana. Sana. Usikate tamaa.
Enda hospitali kutoa figo ili apewe pesa.
Wanapewa, wanalipwa, pia baada ya hapo hamna kinachofanyika, nchi kama inalaana vile mtu akishapona anaenda kula zake bata. Kwa hiyo hamna hata cha maana anachokifanya.
Ela afanyiki kitu cha maana.
Yaani kama tunasemaga nchi kama vile inalaana. Kila mtu anasemaga hivyo kwa sababu huwezi kufanya kitu cha maana.
Ni kweli.
Mambo ni mengi sana. Usikate tamaa. Utakutana na mengi, utachana na Sara, utakutana na mwingine tena. Kwa ni moyo wako tu upendo uliokuwa nao, Mungu akubariki. Usikate tamaa. Kazi yako ni ngumu sana. Inahitaji moyo sana na inahitaji moyo na hiyo, yani uwe na dini zaidi, useme Mungu nisaidie. Magumu mengi yatatokea, utasema tu Mungu nisaidie. Ndio ilivyo. Mimi nashukuru Tanzania, niko salama na dada yangu. Tamisi sana. Tamisi juice nitakuwa naletewa hizi. Tamisi KFC. Nitamisi vitu vingi sana, ukaribu, story nyingi, kuchangamsha at least uwe mtu wa kawaida. Ni mtu mzuri kiukweli. Kwa hiyo mnaweza mkajaji kwa nini alikuja. Ina faida kubwa, amegusa watu wengine. Asingekuja wengine wasingepata msaada. Kwa sababu kuna wengine lazima apitie kupitia yeye. Tumezana mimi anaingia mtu mwingine. Kwa ujio wake una faida sana. Tanzania acheni kuongea.
Nitakumisi jamani, bye bye.
Kwa kweli safari njema dada yangu.
Nitakuja kupokea nani airport.
Airport. Nitashukuru sana, nitashukuru sana.
Sawa jamani, inshallah tutakutana na Sara. I think haifiki kwenye tarehe 10 mwezi wa 6. Sara atakuwa amesharudi, kwa sababu tumeshindwa kufanya tarehe kwenye booking ya ticket mpaka tulipe exit.
Inshallah.
Kwa hiyo Mungu akijalia ndani ya Jumatatu, Jumanne, Jumatatu tutakuwa tushalipa exit. Kwa hiyo kishalipa exit ni ticket tu, na ticket zipo tayari. Sara atarudi, mtamuona. Mtamuona airport, mtamuona kwenye kipindi cha mapito, kwa hiyo mtegemee kumuona Sara. Lakini pia tumshukuru Mr. Balia kwa kuwezesha yote hayo ili Sara aweze kurudi. Na tuendelee kuwaomba Watanzania waendelee kuwaombea mabinti ambao wanapitia changamoto ili Mwenyezi Mungu aweze kuwanusuru kwenye janga hili. Mimi naitwa Zaliam Adam Tabuyanjang nikiripoti kutokea hapa India ubalozini. Na nyuma ya kamera namshukuru sana mdogo wangu Andrew ambaye nimechukua muda wake mwingi sana. Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki. Inshallah.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.